Jima atuje ikaranuvra atekira badia.
Naona kuna nafasi nyingine ya urejesho kwenye maisha yako.
Riskominda azemino ujanta kajimre entaziki.
Kila mpango ambao ulikuwa umekusudiwa ndani yako, chochote cha kenye nguvu ndani yako cha kukuua kitakuua.
Jekedida maande vrisa antokija braadia.
Lakini Mungu amekubariki sana kwenye eneo la ufugaji.
Lerosumpa antakija mara antokivreeta.
Na utakapofuga na kuendeleza, kwa sababu tayari ni kitu ambacho unakitamani kukifanya na unakifanya.
Amen.
Mungu atakuzidisha sana kwenye ufugaji.
Unafanya nini?
Biashara.
Biashara gani?
Ng'ombe pia.
Eh?
Ng'ombe, mbuzi, nguruwe,
Ng'ombe, mbuzi, nguruwe
na vingine.
Yeah. Unadai nini? Unadai nini? Nasikia kitu kama unakidai.
Dar es Salaam hela.
Unadai nini?
Hela.
Unadai? Ongea kwa sauti, unajua wewe ni Oya, ongea kwa sauti basi wewe.
Nadai hela. Nadai hela.
Unadai hela.
Amen.
Milioni ngapi?
Kama 30.
Usiogope kusema.
30.
Kama 30. Unataka kuzipata lini?
Naenda leo.
Eh?
Leo.
Unataka kuzipata leo?
Naondoka leo.
Unaondoka leo? Unaenda kuzifuatilia leo?
Naenda Dar es Salaam.
Chukua jasho langu hapa, weka kwenye kichwa chako. Weka kwenye kichwa chako. Haya. Weka mkono kwenye kifua. Huo ulioshika kwenye jasho. Okay. Naiondoa laana ya mwanamke mmoja aliyesema utakaofanikiwa kwenye maisha yako. Hiyo laana ninaivunja kwako kuanzia sasa. Na kuanzia sasa hivi ninakuwekea mkono wa baraka, chochote utakachokifanya kitafanikiwa. Hakitaishia njiani tena. Hautadhulumiwa tena. Hautakuwa ni mtu wa kuhangaika na kupata tena. Katika jina la Yesu, ukifanya biashara kwa wakati utalipwa kwa wakati. In Jesus mighty name. Haya. It is done.
Amen.
Yeah.
Cho Mungu ananiambia kuhusu mama hapa. Mama, Mungu ananiambia hivi, anataka umtumikie.
Amina.
Yaani kuna kitu wewe mwenyewe unakitamani kukifanya moyoni mwako kwa habari ya Mungu.
Amen.
Lakini Mungu ameniambia kwamba wakati mwingi alikuwa akikwambia kwa habari ya wewe kumtumikia.
Ndio.
Yaani umekuwa ukiambiwa sio mwaka huu, sio mwaka jana, ni miaka mingi sana naongea na wewe.
Ndio.
Ameniambia hii miaka iliyobaki unatakiwa umtumikie.
Ndio.
Utakapomtumikia kuna vitu vingi vinaendelea kwenye maisha yako.
Amen.
Kwanza naona amani imepotea.
Amen.
Hakuna furaha wala hakuna amani kwenye maisha yako. Lakini Mungu anataka umtumikie.
Amen.
Na nasikia sauti inaniambia, hii sauti ya Mungu ulianza kuisikia ukiwa nje ya huu mkoa.
Amen.
Yaani ulikuwa hauko hapa.
Ndiyo.
Lakini unasikia Mungu anakuambia umtumikie.
Ndio.
Mungu ameniambia hivi, miaka uliobakisha umtumikie. Na usipofanya hivyo kuna hatari kubwa sana kwenye maisha yako.
Amen.
Kila nguvu inayokuzuia usimtumikie. Ai, haraka. Ai, down. Mighty name of Jesus. Out. Niongee na wewe? Kwa nini hauna amani?
Kulingana na shida yangu niliyokuwa nayo.
Eh?
Kwa shida yangu niliyokuwa nayo.
Shida yako uliyokuwa nayo?
Ndio.
Kwa Yesu ni ndogo sana.
Amina.
Unaamini nikikuwekea mkono hiyo shida itaondoka?
Amina.
Unaamini?
Ndio.
Kwa sababu ukiendelea kuiwaza hiyo shida utakufa mapema.
Kabla ya siku zako.
Amen.
Unaamini ukiwekea mkono shida hiyo, ukikuwekea mkono hiyo shida itaondoka?
Ndiyo.
Kweli unaamini?
Ndiyo.
Kwani weke mkono?
Ndiyo.
Mimi nimebarikiwa. I out. Out. Mighty name of Jesus. Nishike mkono. Kama ninavyokuinua namna hii, uinuke. Mume wako yuko wapi?
Amesafiri.
Amesafiri.
Ndiyo.
Usiogope.
Amen.
Shida imeshaisha. Subiri kwamba nikiwekea mkono shida inaondoka.
Ndiyo.
Usiiseme.
Amen.
Wa mji wa mwangaza hapana si kwa mji. Uko kwa huyo dada?
Nipo kwa huyu dada. Dada, Mungu ameniambia nikwambie usiogope. Naona kuna vitu vingi unavianza, yani kila unachokianza hakifiki mwisho.
Kweli.
Yaani chochote kwenye maisha yako hakijawahi kufika mwisho.
Kweli.
Mungu ananiambia anakutaka wewe. Na pia naona kuna kitu ambacho kimepotea kwenye maisha yako. Kuna kitu umekipoteza. Ni kitu gani umekipoteza?
Kazi.
Umepoteza kazi. Unataka kurudi lini kazini? Unataka kuenda lini kazini?
Mimi sitaki arudi kwenye hiyo kazi. Mimi sitaki arudi kwenye hiyo kazi.
Sawa.
Mungu amepoteza hiyo kazi yake kwa makusudi, kwa sababu kama ulivyosema anamtaka.
Amen.
Ndio hivyo, kwa sababu naona akirudi kazini. Mimi sijui, ila Mungu anamtaka huyu amuokoe. Amuokoe kila kitu, aokoe maisha yake, aokoe afya, aokoe kila kitu.
Yes.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Mungu anataka kumfanya awe sasa mdada wa heshima.
Amen.
Dada, unanisikia?
Ndio.
Mungu anataka kukufanya uwe mdada wa heshima. Mafu uwe na ukishatoka kuwa ukiwa mdada wa heshima, uwe mama wa heshima.
Amina.
Ukiwa mama wa heshima, usimenyelewe kitu eh? Ehe. Kwa sababu hakuna namna ambavyo mimi sijui. Kuna kazi ambazo mtu akifanya hazimpi Mungu utukufu.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kuna kazi ambazo Mungu mtu akifanya hazimpi Mungu utukufu.
Amen.
Kila kazi ambayo unafanya haimpi Mungu utukufu, hiyo kazi Bwana akuachishe.
Amen.
Amen.
Hiyo kazi Bwana akuachishe.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Funguka. Naye amekwambia uje kanisani?
Bernard.
Bernard yuko wapi?
Yupo Dar.
Yupo Dar.
Ndio.
Ah. Bernard. Kazi uliacha lini?
Mwezi wa 7 tarehe 20.
Sema mwezi 24. Unajua kwa nini uliacha kazi? Uliachishwa kazi? Samahani mke wangu kwa kukatisha. Unajua kwa nini uliacha kazi? Unajua hujui?
Sina jibu la uhakika.
Eh?
Sina jibu la uhakika.
Yeah, una jibu la uhakika? Hebu nipe ambalo huna uhakika nalo.
Sababu zilizotajwa.
Sababu gani? Sababu zilizotajwa na nani?
Sababu zilizotajwa
Za?
Sababu zilizotajwa za kuachishwa kazi.
Sababu zilizoweza kuachishwa kazi. Mshukuru Mungu sana
Amina.
kwa sababu hujakatwa mikono wala hujakatwa miguu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Na Mungu anaweza akawa anasababisha kwa njia yote mliokutana na Bernard, mimi sijui.
Amina.
Lakini Mungu alikuwa anakutaka wewe. Hiyo njia, hiyo yote njia aliyotumia Mungu mpaka kukutana na Bernard akakwambia uje kanisani. Maana yake ni Mungu. Nyumbani kwenu walikuwa wanajua unafanya kazi gani? Ulikozaliwa. Wewe ni mtu wa wapi?
Tabora.
Tabora. Nyumbani kwenu Tabora walikuwa wanajua unafanya kazi gani Iringa?
Ndio.
Walikuwa waliwaambia unafanya kazi gani?
Niliwaambia nafanya kazi loji.
Unafanya kazi lodge.
Yes.
Sasa Mungu ndo amekutoa lodge.
Amina.
Kuna haja gani kufanya kazi lodge alafu ufe na ukimwi? Si hakuna haja eh? Ah, basi naona watu bwana hawasemi ameni.
Amen. Go deeper.
Hebu simameni tuombe. Simameni watu tuombe. Naona watu wananipunguzia mudi. Simameni tuombe. Simameni tuombe.
Ili kulaani biashara yangu, ili kulaani maisha yangu, ili kulaani kesho yangu, ili kulaani elimu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ili kulaani maisha yangu, ili kulaani kesho yangu, ili kulaani elimu yangu, kwa mamlaka jina la Yesu. Hizo sadaka zilizotolewa kwa miungu na kwa mashetani, kwa jina la Yesu, hiyo sadaka ninaiteketeza leo.
Hizo sadaka zilizotolewa kwa miungu na kwa mashetani, kwa jina la Yesu, hiyo sadaka ninaiteketeza leo.
Hiyo sadaka iwake moto leo.
Hiyo sadaka iwake moto leo.
Hiyo sadaka iteketee leo.
Hiyo sadaka iteketee leo.
Hiyo sadaka iangamie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hiyo sadaka iangamie leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yoyote aliyetoa sadaka kwa miungu na kwa mashetani, kwenye madhabahu yoyote, kwa jina la Yesu, mahala popote, iwe kwenye maji, iwe kwenye mito, iwe kwenye maziwa, iwe makaburini, iwe milimani, chini ya miti, njia panda, kwa ajili yangu, ili nilaaniwe kimaisha, kwa jina la Yesu.
Yoyote aliyetoa sadaka kwa miungu na kwa mashetani, kwenye madhabahu yoyote, kwa jina la Yesu, mahala popote, iwe kwenye maji, iwe kwenye mito, iwe kwenye maziwa, iwe makaburini, iwe milimani, juu ya miti, njia panda, kwa ajili yangu, ili nilaaniwe kwa jina la Yesu.
Hizo sadaka ninaziteketeza.
Hizo sadaka ninaziteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Omba kwa hasira, piga makofi, teketeza sadaka.
Kila sadaka walizotoa wakiwa njia panda, wakiwa makaburini, wakiwa juu ya miti, kwa jina la Yesu Kristo, hizo sadaka ziteketee leo kwa damu ya Yesu, ziteketee leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Walitoa sadaka wakiwa makaburini.